Yesa, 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 kwa mara nyingine kuna mimi mtangazaji wako Kudra. Nyuma kamera ikiwepo Mchina mweusi. Kama unavyoona leo ni siku moja ambayo imetulia sana, ni siku moja amazing. Tumepata fursa kupiga mastori na Brother FRENXIO. Tutakwenda kujua ile kidogo ambayo Brother FRENXIO ametuandalia na ile kidogo ambayo tulikuwa tufahamu leo tutakwenda kufahamu na tutakwenda kuenjoy na stories za Brother FRENXIO. Inakuwaje brother?
Fresh.
Sijui siku ya leo imekuwa siku gani kwako?
Ah, si kwa ile ambayo ni ya furaha sana, naipenda sana sana brother.
Umeipenda? Ni siku ya maunyama. Eh bana, labda kwa mafansi wetu wangefahamu, labda leo kwa leo unaweza kuwa umewanyima nini asubuhi asubuhi?
Kwa nyima, mimi nitumia chai na andazi moja tu.
Andazi moja. Kwa nini ulitumia andazi moja?
Ah, mimi napenda sana kutumia andazi maana ni kitu kwanza asubuhi sipendi kushiba sana, maana nikajiweka uvivu.
Upendi kushiba sana.
Niweke joto nani tumboni, tunaelewa tena.
Labda pengine ukiwa umeshiba sana unaga unapitia hali gani vile?
Ah, uvivu sana, usingizi sana.
Usingizi sana. Brother FRENXIO, kuna story ambazo zimetrend sasa hivi mtandaoni na zimetapakaa kwa maeneo hapa kwetu kwamba sijui umenyang'anywa account nini, labda unaweza ukatuweka ukatupatia ukweli hapo.
Ya sasa hivi nimefungua channel mpya ambayo ni FRENXIO Mr. Walimwengu. Ukisearch hivyo utaipata, maana hela ambayo nilikuwa nayo before bosi alinizingua, maana tunajua kawaida ya mabosi wetu. Yaani hapa hakunaga msanii ambaye anafeligi, ila wanatufelishaga ni mabosi zetu. Kwa wasanii tunapambana, lakini mwisho wa siku tunakuja kuvunjwa na mabosi ambao wapo mambele huko.
Ya, labda pengine unaweza ukatuambia ilikuwa kuwaje kwanza mpaka account ikawa imetolewa vile.
Kwanza ni jambo ambalo yani sielewi kisa nini. Yaani tuseme tu ni amechoka na alikuwa kama ni lengo yake tu abaki nayo, kama plan yake ilikuwa nianze ingiza okoto kula afu ajikate, na hisi ilikuwa ni hivyo. Maana ilivyoanza kuingiza na akakatika. Angekatika bora mwanzo nilivyokuwa naanza angeniambia eti mimi sina lengo na wewe ningejua. Na sasa hivi amenirudisha nyuma, nimeanza mwanzo sana, ila na imani utafika mbali kwa nguvu za mashabiki zangu. Kwa hiyo kikubwa ni kusearch FRENXIO Mr. Walimwengu, ndo channel ambayo natumia.
Ya, labda tuwafungue macho wale watu ambao walikuwa wafahamu mtu ambaye alikuwa anakusimamia, ila kwa sasa hivi labda wanaweza kuwa wameshangazwa na kile kitu cha kusikia kwamba umenyang'anywa account. Labda alikuwa ni mtu gani, wamfahamu ni mtu gani, anaitwa nani huyo mtu ambaye alikuwa amekusimamia hapo awali?
Simamizi alikuwa ni LAMS-D.
LAMS-D.
Yeah.
Hivi LAMS-D ulipokutana naye wewe uliona alikuwa ni mtu wa aina gani kwanza vile?
Alikuwa ni mtu brother ambaye tuliishi naye fresh sana. Brother mkarimu. Maana alikuwa ni jirani tu hapa. Kwanza yani tulianza naye toka kitambo sana, kitambo sana, chani tulianza nao mwanzo sana.
Alikuwa ni jirani. Labda pengine ulivyokutana naye hukuwahi kutegemea kwamba hiki kitu kinaweza kikatokea,
Ah, sikuwa nategemea kitu brother.
kwa jinsi ulivyokuwa unamfahamu.
Maana alinionyesha uaminifu pia tukaaminiana.
Labda pengine uambie watu kwa vile ambavyo umenyang'anywa akaunti na kwa sasa hivi umefungua akaunti nyingine ni kingali changa sana, na kwa jinsi ambavyo unavyopambana hivi, unaona kweli upambanaji wako katika miezi hii au siku hizi utafikia pale ambapo ulikushafikia?
Nitafika tu kwa nguvu za mashabiki zangu, maana na imani watanifikisha nilipokuwa nataka. Sasa hivi maana siku zote wanasemaga mwanzo ni mgumu. Usitamani kwanza mwanzo na ukapata vikubwa, pana, natakiwa sote kwanza afu upate. Hata ile channel ya awali nilisota kwanza ndo maana nilifika pale. Kwa kazi ambazo naziandaa nitaziachia mwezi wa 6 hapa. Nafikiri zitakuwa ni kazi kubwa na zitanisogeza mbele.
Labda watu wafahamu kwa sasa hivi una channel mpya, unajisimamia wewe kama wewe au kuna mtu mwingine ambaye anakusimamia?
Channel mpya imesimamiwa na mtu mwingine, lakini mimi ndo nayo. Yaani tuseme bosi ambaye anisupport ana nayo, mimi ndo niko nayo.
Yep. Wewe ndio uko nayo.
Mimi ndo niko na channel yangu mimi.
Tuseme kwa masuala yale ya kuingiza nini hela nini, wewe ndio kuposti nini, vyote wewe ndio unavyo.
Yaani kila kitu mimi ndo nacho.
Labda tuseme kwa yule ambaye sasa hivi anakusimamia, ni utofauti upi ambao unauona kati ya huyu na yule wa zamani?
Kwanza siku zote usiri wa mwanamke na mwanaume upo tofauti sana. Kufanya kazi na mwanamke ni vizuri sana. Maana
Yaani unataka kutuambia kwamba sasa hivi anayekusimamia ni mwanamke?
ni mwanamke na mwanaume lakini.
Ni mwanamke na wanaume. Wanakuelewa vipi kwanza wao watu?
Tuseme ni watu ambao wanaanza kunisupport toka kitambo sana. Ni watu ambao nilikuwa sihangaiki na kitu afu na wao wapo. Ni bora napigia simu nimehangaika na kitu fulani afu wananisolve kama hivyo.
Labda pengine unaweza ukatuambia mojawapo wa kazi ambazo zishapostiwa kwenye akaunti yako hiyo.
Hamna kazi yoyote mpya, ila kuna kazi tu ambazo nimezirudisha. Kuna Walimwengu, kuna Miakanyaga, kuna ya Avri, ndo ambazo nimezirudisha kule, ndo kazi ambazo nimezielewa.
Labda tufahamu kitu kimoja hapo kwenye kazi ambazo sasa hivi, labda tufahamu akaunti yako sasa hivi inaweza kuwa inaenda na jina gani ili watu wakufuatilie kwa wingi zaidi.
Channel yangu sasa hivi ni FRENXIO Mr. Walimwengu.
Mr. Walimwengu.
Kisha unaandika FRENXIO Mr. Walimwengu, malizia vyote utapata channel yangu. Nimevalia tu zile nguo ambazo ni tunazo wameakanyaga zile zile.
Bana, kama unavyosikia brother Frank anasema kwamba sasa hivi ana account mpya na licha ya kunyang'anywa account ila sasa hivi anapambana. Anapambana kunusuru vitu vyake ambavyo sasa hivi vimepotea. Na wewe kama wewe zidi kumfollow, kusubscribe nini, kulike, comment. Na hii ni TV yako pendwa sana, Mbavu TV. Unapata vitu vya kiukweli, stories zenye ukweli ndani yake. Na mtangazaji wako hapa ni Kudra. Brother Frank yo, labda tuseme kwa sasa hivi account hiyo kwenye kazi yako sasa hivi ambazo utakwenda kufanya, utakuwa unafanya wewe kama wewe au kuna baadhi ya watu wengine ambao ushawashirikisha kwenye kundi yako?
Ah, sio kundi, ni mimi kama mimi.
Ni wewe kama wewe.
Kuna kundi na kuna mimi. Yaani na lebo yangu na kuna mimi ya.
Yaani tuseme kuna baadhi ya kazi utakuwa unafanya mwenyewe, lakini huku ukiwa na wengine watu ambao wapo pembeni.
Yeah.
Labda pengine ukawaelewesha watu ni watu gani hao?
Ni wasanii kama wasanii wengine tu.
Ni wasanii kama wengine. Eh bana, labda ukataje mmoja baadhi ya mwingine ili watu waelewe unaenda kufanya kazi na watu wenye aina gani.
Kuna Chris, kuna Sabrina, kuna Rich Kelo.
Kuna Rich.
Nafikiri ndo hao ya.
Eh bana, hasa hao watu kwa vile ambavyo unavyowaona kabisa wataweza kupambana kweli?
Nafikiri mnawajua. Kwa hiyo ni wapambanaji na wanaweza.
Tunawajua. Ila ukiangalia sasa hivi kuna baadhi ya watu umetaja kama Rich Kelo sasa hivi hayupo sana kwenye game.
Ndo nimemrudisha sasa awe kwenye game.
Umemrudisha kwenye game. Na kwa vile ambavyo umemrudisha kwenye game unaona kabisa atarudi kama alivyokuwa hapo zamani.
Lazima kama ni talent ilikuwa ni ya kwake basi atakuwa vile vile, hakuna tofauti. Sema tu vile kukosa zoezi, kuna vitu ambavyo waga vinapunguka. Yeah.
Na ilikuwa kwaje kwanza kuziteka hisia za Rich Kelo? Kwa maana Rich Kelo ukiangalia ni mtu ambaye alikuwepo kwenye kundi fulani hapo nyuma, Grand Music, akawaga ametoka, akawa anafanya kazi peke yake. Ila sasa hivi tunasikia kwamba unasema sasa hivi tena yupo kwenye kundi yako. Ulizitekaje hisia zake mpaka aje avutiwe na wewe aje kwenye kundi yako?
Mimi niliongea naye kama mshikaji tu, unajua tena mimi na Rich Kelo ni washikaji.
Yeah.
Nikaongea naye nikamshawishi, sio kumshawishi, nilimuelewesha kila kitu. Nikamwambia upo tayari au upo tayari? Akasema nipo tayari. Basi mimi ikaisha hapo.
Akawa amekuja.
Yeah.
Vipi tukiangalia Sister Sabrina naye ni mtu ambaye alifanyaga kazi na watu wengine, ila sasa hivi amesema kwamba anakuja kufanya kazi na wewe.
Si ndio hivyo, yani kama mtu anakuja kwangu ina maana kwamba kule alipotoka kuna mapungufu au kuna kitu hataki.
Kuna mapungufu. Ila Sabrina ni mtoto wa kike na hapa kwetu kuna watu ambao wanaofanya mziki wa kike wanaofanya mziki mzuri. Labda pengine hukuwaona au ukavutiwa sana na Sabrina.
Sabrina ni mkubali maana anajua.
Anajua.
Kwanza mimi nashawishika na kujua kwa mtu. Yaani mtu akijua mimi napendaga sana. Yaani ndio maana najikutaga mimi waga ni mshabiki wa kila mtu.
Anajua.
Kila msanii akifanya vizuri brother, mimi namshabikia. Yeah.
Eh bana, labda tufahamu ukiwa upo mazoezini, labda pengine labda tuseme ni msanii yupi waga unaona huyu msanii hapana.
Ku style kwa style gani mfano?
Kwa staili gani ya kuandaa yani kuwa mwaraka kwa kuandaa verse nini kwa hao watu ambao tuseme sasa hivi umewasajili kwenye kundi yako?
Wote wapo vizuri, sema sote tukikutana kuna ambaye anapoa. Sema sote tukikutana inakuwa ni vizuri, maana wanatoa idea, wanatoa idea, wanatoa idea afu tunazichuja. Kwa kupiga zoezi na watu wengi au tukiwa watu wengi inakuwa ni tunatengeneza kitu kizuri. Maana wanatengeneza ya kutoka moyoni mwake, mimi natoa cha moyoni. Kwa hiyo tukikuja kukusanisha hivi mawazo ya watu wanne itakuwa ni kitu kikubwa.
Labda tufahamu kitu fulani hapa ambacho labda pengine unaweza kuwa unaandaa kazi ambazo ufanye na wasanii. Ni wasanii gani ambao unaweza kuwa unaandaa kufanya nao kazi ili kuipusha account yako?
Msanii yote ambaye anafanya vizuri mimi nafanya naye brother.
Unafanya naye. Labda hujawaandaa, labda tuseme hivi nimepanga nifanye na huyu na huyu ili account yangu ile iende.
Wapo.
Kwa maana tukiangalia una ukaribu sana na WIZI Gang.
WIZI Genge nishaga fanya naye kwa
Kwa sasa huwezi ukafanya naye.
uwezekano upo, sema siwezi nikafanya naye, naweza nikafanya naye, uwezekano upo. Sio kwamba nishaga fanya naye siwezi nikafanya naye, uwezekano upo nikijisikia mimi. Kwa hiyo mimi naangalia mtu ambao yupo vizuri.
Hivi tuseme kazi uliofanya na Follow, ile kazi ilipostiwa kwenye ile account ulionyang'anywa au ni hii ambayo bado unapambania hii?
Ilipostiwa kwenye channel ile ya zamani ndio ilikuwa na post, ila nimerudisha kwenye channel yangu mpya.
Ile ya zamani. Na yenyewe ipo mojawapo wa zile ngoma ambazo zimerudi. Labda watu wamfahamu FRENXIO ni mtu wa aina gani?
Ameni mpole sana brother.
Wewe ni mpole sana.
Tena mtaratibu, ila ukinichanganya tunachanganyana brother.
Mnachanganyana. Wewe ni mtu ambaye unapenda peace, hilo akija mtu ambaye anakuja na vurugu kwako ni barida, ni vurugu tu.
Mambo ya vurugu brother, mimi ukikuja na vurugu na kukimbia kwanza.
Unakimbia. Eh bana, Frank anasema kwamba yeye ni mtu ambaye ni mtu peace, ni mtu ambaye anapenda amani, hapendi vurugu. Ukija na vurugu yeye kwake anajiweka kando. Frank, labda watu wafahamu kitu. Sijui sasa hivi una mtu ndani au vipi?
Mtu ndani. Mimi sina mke.
Tuseme kama vile mke au vipi? Au na mke. Labda mke sasa hivi tuseme yupo kwenye mazingira yapi sasa hivi? Kwa maana ulikuwa na mke hapo awali.
Kwenye mke sasa hivi yupo Nairobi.
Yupo Nairobi.
Ndio yupo.
Labda Nairobi amefuata nini huko?
Sikuolewa brother. Si unajua tena tulikutana huko nikamchukua, sema kule kuna vitu vyake anafuatilia tu ndo maana yupo kule.
Labda kuna mwingine shemshem ambaye sasa hivi unatuandalia hapo.
Hapana brother, mimi mapenzi siyapendi.
Sasa hivi upo single.
Upendi mapenzi, unayachukia.
Nachukia sana.
Unapambana kwanza, unapambania vitu vyako sasa hivi.
Muziki ya muziki.
Labda pengine tufahamu muziki wako unatamani ufike kwenye anga zipi?
Anifike pale nilipokuwa na nizidi kuendelea mbele.
Zidi kuendelea. Na ni msanii yupi hapa kwetu waga unapenda sana kufanya naye kazi ila waga upati ile nafasi?
Mimi sijawahi kutamani mtu afu nitamani nifanye naye kazi afu nisipate nafasi. Mimi nikitamani mtu lazima nifanye naye. Yaani nitamshawishi kwa njia zote zile. Sema tu kitu ambacho waga wana nani ni ile tu kuvimbiana. Kuvimbiana. Mimi mtu nikitamani kufanya naye kazi, unajua mtu anajileta baba nataka tufanye kazi. Unakuwa unanivimbia, unajikuta kama mimi ni shabiki yako nini. Kwa mtu hivyo mimi sitaki. Nakuja tufanye kazi fresh, tufanye fresh.
Labda ni watu wa aina gani waga wapendi ukiwepo location?
Location.
Yeah.
Kuna watu ambao nawapendaga tena siwapendi.
Kama wapi?
Kuna media. Media ikinifuata location brother mimi sipendagi.
Kuna media. Haupendi. Kwa nini upendi media kukute kule location?
Media ikinikuta location kwanza ile inanichanganya akili yangu. Nachukua teki huko ananiita njoo tufanye kipindi. Hey, hey. Maana nakuta nipo na shoot hapa nao wanakuwa wana shoot. Baadaye nikifungua data nakuta washapandisha teki zangu. Kwa maana gani sasa? Simu napigia.
Labda tuseme unaogopa ile kuvujisha ngoma yako kabla wewe hujaipost. Bana, wewe ni hatari sana. Labda tuseme wewe kwako ni wanawake wa aina gani waga unawapenda?
Wanawake.
Yeah.
Mimi napenda mwanamke mrefu awe na nyuma, si unajua tena.
Yeah, makalio ana muonekano mzuri au mtaki?
Mwanamke ambaye ana muonekano, mwanamke mfupi mimi simtaki.
Ni kitu gani ambacho kikikosa kwenye simu yako waga unajifeel vibaya sana?
Bando.
Bando. Bana, ni hatari sana. Labda pengine tufahamu kitu, ukiwa mbali na Mira ni waga unapitia moment gani?
Kwa mbali na
Kuwa mbali na huyu dada ambaye huyu dada ambaye umemsajili tena ndo nani hapa kwenye kamera?
Sabrina.
Sabrina, ukiwa naye labda pengine waga unapitia moment gani vile?
Nikiwa naye mimi najikuta nipo kwenye kazi, tunakuwa kwenye sura ya kazi.
Upo kwenye kazi. Bana, ni watu gani wa karibu wako unakuwa nao sana?
Watu wa karibu ambao mtu ambaye anaweza kanishauri kitu ndo ambaye mimi huwa nakuwa naye karibu sana.
Watu wa karibu wako ni wao ndio unakuwa nao wa karibu.
Maana mimi napenda ushauri sana.
Waga unapenda ushauri sana. Labda pengine ukawaambia mafansi wetu mmoja wapo watu ambao waga unaona huyu mtu waga ananipa ushauri sana.
Brother Sebastian mimi namkubali sana, shout out kwake, ananishauriji sana, ananishauri mengi sana. Zidi ya mziki wangu na maisha.
Anakushauri sana.
Kuna brother anaitwa Jafet. Brother mwingine nafikiri sasa hivi yupo Burundi. Nani brother ambao mimi namkubali sana ananishauri. Kwa hiyo Frank ni mtu ambaye anapenda ushauri. Nikikosea sehemu nishauri, mimi nakubali.
Labda ni SMS zipi ambazo ukiziona kwenye simu yako wewe ujibu?
SMS zipi?
Yeah.
Za Voda mimi sizijibu na ziko nazijibiwa. So kuna zile SMS mfano tumechat na wewe, vipi, poa, mzima mzima. Poa. Ukisema poa, hapo poa ndio umekata, sitojibu tena.
Hutojibu tena. Bana, inakuwa ni kitu cha hatari sana. Bana, leo nilikuwa na FRENXIO kwenye exclusive interview, behind the camera kiwepo Mchina mweusi, na leo ulikuwa nami mtangazaji wako Kudra, na siku hizo watoto mtaani wakiniona nasikia uwe zombie, na leo tumeishia hapa.